Alipata habari ya kwamba
Kuta la Bwana limebomoka, watu wanaishi katika dhiki, maombolezo na shida nyingi. Aliketi chini kaomboleza mbele za Bwana.
Nehemia alipata habari ya kwamba
Kuta la Bwana limebomoka, watu wanaishi katika dhiki, maombolezo na shida nyingi. Aliketi chini kaomboleza mbele za Bwana.
Ni nani atanijengea nyumba yangu? Ni nani atanijengea nyumba yangu? Ni nani atanijengea nyumba yangu? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Bwana uliza.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe utaijenga. Ni mimi, ni mimi, ni mimi nitaijenga. Tutapanda milima, tukailete miti, tukaijenge nyumba ya Bwana. Tutatoa fedha zetu kwa moyo wa furaha, tukaijenge nyumba ya Bwana.
Ni nani atanijengea nyumba yangu? Ni nani atanijengea nyumba yangu? Ni nani atanijengea nyumba yangu? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Bwana uliza.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe utaijenga. Ni mimi, ni mimi, ni mimi nitaijenga. Tutapanda milima, tukailete miti, tukaijenge nyumba ya Bwana. Tutatoa fedha zetu kwa moyo wa furaha, tukaijenge nyumba ya Bwana.
Bwana anatuita tutubu dhambi zetu.
Yeye wa haki atasikia, iwa watu hawa kanyenyekea na kutubu, nitasikia na nitaiponya nchi yao, asema Bwana.
Bwana anatuita tutubu dhambi zetu.
Yeye wa haki atasikia, iwa watu hawa kanyenyekea na kutubu, nitasikia na nitaiponya nchi yao, asema Bwana.
Ni nani atanijengea nyumba yangu? Ni nani atanijengea
Sikizeni.
Siku ya leo Bwana anapenda utakatifu na kujitoa kwa kazi yake, na hivi sasa wanauliza swali hili.
Wapendwa wote wa Bwana, sikizeni.